Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, naomba kwa mara nyingine muniazime usikivu wenu. Insha Allahu ta'ala tutachukua fursa hii kwa lengo la kuweka sawa na kusahihisha maneno ya uongo ambayo yalitolewa na mmoja katika jamaa wa Kiwahabi ambaye anaitwa Abdallah Humeid, katika hao wanaojiita masalafi, na yeye yumo huyu Abdallah Humeid. Huko kwao wanamhesabu ni shekhe baadhi ya watu, lakini sisi hatumuhesabu, ila tunamuhesabu katika watu wapuuzi, watu ambao wahuni, hawajui wanachokifanya na hana cha maana anachokifanya isipokuwa ni kueneza itikadi mbovu za Kiwahabi, kutukana tukana ovyo ovyo, basi kazi yake ndio hiyo tu, hana cha maana anachokifundisha. Na sisi tunachukua fursa hii kujibu upuuzi wake na utumbo ambao ameuzungumza. Huyu jamaa alisema kwamba Imamu Shafi'i rahimahullah lengo lake ni kuwatukana masufi. Kwa hiyo akasema Imamu Shafi'i rahimahullah aliwasema vibaya masufi. Lakini bahati nzuri sasa, wakati anayasema haya na akanukuu hizo kauli za Imamu Shafi'i rahimahullah, akatupa marejeo, akatwambia huyu jamaa turejee katika kitabu kinachoitwa Manaqibu Shafi'i cha Imam al-Baihaqi rahimahullah. Akatutaka turejee huko tuone ili tusadiki yale anayoyasema.
Ama ukiniambia msufi watu wa tariqa, mimi nitakwambia maneno ya Imam Shafi'i, ma raaitu sufiyan aqilan qattu, sijamuona msufi mwenye akili hata siku moja. Sasa kama wewe utakuwa ni katika hao, basi tumekupa udhuru kwa maneno haya, si yangu. Basi usimuona tutukana hatuna akili. Al-Imam Shafi'i ndio sema mna akili, si mimi. Mimi nanukuu tu na kufikishia. Nenda kaangalie Manaqib al-Imam Shafi'i ya al-Baihaqi, utaona haya maneno akisema ma raaitu sufiyan aqilan qattu wa idha tasawwafa ar-rajulu fi as-sabah lam ya'ti adh-dhuhr illa wa huwa ahmaq. Ukiwa msufi asubuhi, ikifika dhuhuri ushakuwa ahmaq. Sitakufasiri neno, taambiwa tukana watu sana. Ahmaq, nenda kaangalia ahmaq maana yake nini. Basi ndio wewe ikiwa utakubali kufuata hili dhehebu hili la watu wa tariqa. Si maneno yangu, maneno nani? Al-Imam Shafi'i. Kwa hivyo mkianza kushambulia, anzeni kumshambulia Imam Shafi'i, kisha mdai kuwa mwajinasibisha na yeye. Mshambulieni, ndio alioingilia yeye.
Katika kitu alichotufurahisha huyu bwana kutuambia turejee kwenye kitabu Manaqibu Shafi'i cha Imamu al-Baihaqi kama ni hoja, kama ndiyo marejeo yenye kutegemewa. Anatueleza hivi akimaanisha kwamba Imam al-Baihaqi kama inavyojulikana ni imamu wa Ahlus Sunna wal Jamaa anayefuata manhaji sahihi. Yeye kauli zake ni hoja, huwa hazungumzi kwa kukurupuka na hazungumzi uongo, hazungumzi porojo. Anazungumza vitu ambavyo vya uhakika alivyovifanyia utafiti na akavitiririsha kwenye kitabu chake au vitabu vyake. Kwa hiyo anatuambia hivi, turejee huku tukasome, tutapata ufafanuzi na tutamsadiki yeye, tusije tukamsuta. Turejee kwenye Manaqibu Shafi'i ya Imam al-Baihaqi ili tuone ukweli kwamba Imam Shafi'i kawasema vibaya masufi, kwamba hawana akili, wapumbavu. Sasa kabla ya kurudi kwenye hiki kitabu, sisi tutarudi, maana katufurahisha kweli huyu jamaa, tusome yaliyoandikwa. Kabla ya kurudi, nataka nikutanabahisheni mambo mawili. Jambo la kwanza, tahadharini sana na kauli za hawa wahuni mawahabi. Tahadharini sana na kauli zao, msije mkakurupuka. Ukimsikia kasema jambo, rudi kwenye vitabu, jitahidi sana ufuatilie vitabu.
Kwa sababu miongoni mwa tabia walizo nazo ni kuchukua kwenye vitabu vipande wanavyovitaka, wakaacha vipande walivyokuwa hawavitaki wao, ilhali katika kile kitabu muongozo uliotolewa ni ule ambao wameuacha wao, ule walouchukua sio uliotolewa na yule mwenye kitabu na kile kitabu. Yani namaanisha kusema kwamba hawa mabwana wana mtindo wa kukatakata maneno ili kusudi wapindishe, na ndo lengo lao. Hiki ni chama maalumu kilichoundwa kwa ajili ya kuharibu na kubomoa na kuwafitinisha na kuwavuruga Waislamu. Kwa hiyo wana tabia ya kuchukua maneno kipande alafu wakaacha mengine. Kumbe ukija ukayamalizia yale maneno utakuta sivyo vile wanavyoeleza wao, wanapindisha kusudi. Jengine walilo nalo ni kukurupuka bila ya kufanya tathmini na utafiti na kufuatilia vizuri mambo kielimu na kwa kina. Wao hukurupuka tu na kutoa mikauli ya juu juu mibovu mibovu. Tabia yao hiyo wanayo, na muwe makini sana na hili. Kwa hiyo kuweni watu ambao mnafuatilia vitabu. Jambo la pili baada ya hilo, ifahamike kwamba huyu tutakayesoma kitabu chake ambacho ameturejesha huyu jamaa tusome ili tusadiki kwamba sema masufi tumesemwa vibaya na Imam Shafi'i. Huyu Imam Al-Baihaqi ni mwanachuoni mkubwa wa Ahlus Sunna wal Jamaa, na ni mwanachuoni mwenye kufuata manhaj sahihi ya Qur'ani na Sunna, ni mwenye kuwafuata kiusahihi salafu salih. Huyu ni mwanachuoni wa karne ya 4, kwa maana yeye na Imamu Shafi'i wapo karibu mno, anamjua vizuri sana Imamu Shafi'i na kakaa na watu wa karibu sana waliokaa na Imamu Shafi'i. Kwa hiyo zama zake na Imamu Shafi'i zinakurubiana. Kwa hiyo ukuruba wa watu waliokaa na Imamu Shafi'i kwake utakuwa mkubwa zaidi, au waliosikia habari zao kwa ukaribu. Sasa ukilitazama hili unapata pia hoja kwamba Imamu Al-Baihaqi anamfahamu vizuri Imamu Shafi'i kuliko hawa madomo ubwabwa wanaropoka ropoka. Na mawahabi wale wanachuoni wao wanawategemea wamekuja baada ya Imamu Al-Baihaqi, kwa hiyo hawawezi kutuambia wao wanamfahamu vizuri Shafi'i. Ibn Taymiyyah kaja karne ya 7, Abdul Wahhab kaja karne ya 10, sijui huko nadhani. Yani ni kiufupi ni wanachuoni ambao wamekuja, hao wanaowategemea katika Wahabi wamekuja baada ya Imam Al-Baihaqi rahimahullah. Kwa hiyo Imam Al-Baihaqi anamjua vizuri Shafi'i, na sisi kuchukua maelekezo yake ndo inastahiki zaidi kuliko kuchukua porojo za hawa jamaa wahuni. Sasa nisiweke maelezo mengi, turudini sasa. Fungua kitabu Manaqibu Shafi'i alichokitaja huyu jamaa. Maana huyu jamaa ima hichi kitabu hajakisoma maelezo, ima anaamua kupotosha kwa makusudi, ima kasikia tu au anaamua kupotosha kwa makusudi. Lakini ninachokiona mimi, huenda akawa anapotosha kwa makusudi, lakini pia inawezekana akawa hana hichi kitabu wala hajasoma, ndo kazi yao eti kukurupuka. Hajakisoma akaangalia akakuta mahala ukamsikia mtu naye kaiga. Yote yanawezekana. Fungua kitabu Manaqibu Shafi'i. Mimi nafungua kitabu hapa, sijamwiga mtu huko akasema nikamsikia, hapana. Fungua ukurasa wa 207 mpaka 208, 207 mpaka 208, yani kurasa mbili hizo utayakuta haya maneno nayoyasoma mimi. Baada ya Imamu Al-Baihaqi kunukuu hayo aliyoyanukuu huyu bwana ambayo yamenakiliwa kutoka kwa Imamu Shafi'i kwamba Imamu Shafi'i amesema ma raaitu sufia aqila qattu, na riwaya nyinginezo. Baada ya kunukuu maelezo haya, ukirudi katika ukurasa wa 207 utakuta sasa Imam Al-Baihaqi anaeleza sasa maana ya maneno haya ya Imam Ash-Shafi'i ambayo mimi nilitarajia huyu bwana ayaseme. Sikilizeni kwa makini. Imamu Al-Baihaqi Anatoa ufafanuzi wa maneno ambayo yamenukuliwa na yeye ameyanukuu kwenye kitabu chake hiki. Anatoa ufafanuzi Al-Baihaqi huyo rahimahullah, ambacho ndo kitabu huyu bwana alituambia turudi. Sijui ana akili gani huyu bwana, maana ukimwambia mtu rudi huko ataenda kusoma, lakini ndo anajua anaozungumza nao pale, manake wengi ndio hivyo vichwa maji, hawana watakapoenda popote. Lakini atakayerudi kwenye hiki kitabu akasoma maelezo, atamuona huyu jamaa mwehu kweli kweli, na atajiuliza tu lazima, au huyu jamaa hiki kitabu hajakisoma, amesikia mahala tu. Imamu Al-Baihaqi anasema hivi baada ya kunukuu haya maneno ya Imamu Shafi'i, anatoa ufafanuzi sasa. Sikilizeni, je, Imamu Shafi'i kawasema vibaya masufi? Anasema wa innama, na hakika si vyengine, adatu hasri, arada bihi, alichokusudia Imamu Shafi'i sio masufi wote, hapana. Alichokusudia Imamu Shafi'i rahimahullah, man dakhala fi sufiyya, ukurasa wa 207 huo, man dakhala fi sufiyya waktafa bilismi anil ma'na, aliyowakusudia Imamu Shafi'i kwa maneno yake haya ni yule aliyeingia kwenye usufi kisha akatosheka na jina tu, akawa anaona fahari ile kuitwa sufi sufi. Walikuwepo watu hao wanajiita tu wenye masufi masufi, lakini ni masufi jina. Katosheka na jina, kaacha maana halisi. Iktafa bilismi anil maana, kaacha maana halisi ya usufi, ambapo tutakuja kueleza mbeleni huko inshallah maana ya tasawuf, maana ya masufi ni nini, asili yake, tutakuja kueleza vizuri inshallah. Wabirasmi anil haqiqa, akachukua ule mwonekano umbile tule la kisufi akajivika vika, lakini ule uhakika wa tasawuf na usufi akauacha. Ndio aliyomkusudia alimamu Shafi'i. Waqaada anil kasbi, na akakaa akaacha kujitafutia riski, akawa anakaa tu, Allah taleta, Allah taleta. Wa alqa mu'natahu ala almuslimin, akaachia ahudumiwe na Waislamu, akawaombaomba, mara aletewe na huyu aletewe na huyu. Walam yubali bihim, na akawa hawajali Waislamu. Walam yara huquqahum, na akawa hachungi haki zao. Walam yashtaghil biilmin wala ibada, akawa hajishughulishi na elimu wala ibada. Kama wasafahu fi mawdhi'in akhar, kama alivyoelezea Imamu Shafii kwa aina kama hii ya sufi mahala pengine. Imamu Shafii ameshaeleza mahala pengine kwamba anaowakusudia yeye, ameashiria Imamu Shafii anaowalenga yeye ni watu ambao wamejibandika, ambao walikuwepo wakati huo na wakati wa sasa pia wapo wanaojibandika tule usufi, lakini kiuhakika sio masufi, hawana ibada, hawataki mambo ya ilmu, hawataki chochote, wamechukua lile jina tu, ndio masufi aliokuwa anawataja Imamu Shafii. Akipokuwa akisema masufi hao, sijaonapo sufi mwenye akili, alikuwa akiwazungumzia hao. Huo si ufafanuzi wangu mimi, ni ufafanuzi wa Imamu Al-Baihaqi kwenye eneo ambalo huyu bwana akatwambia turudi. Yeye kalikata akachukua kile kipande cha yale maelezo aliyoyanukuu Imamu Baihaqi, kisha hajataka kuusikiliza ule ufafanuzi wa Imamu Al-Baihaqi, kisha anakitumia kitabu hicho hicho kwamba ni hoja. Akili za wapi hizo? Ndio watu nakwambia ni kila siku mawahabi ndugu zetu, akili kidogo mtihani, achilia mbali ule ufahamu, zile akili tu mtihani. Imamu Al-Baihaqi akaendelea kuleta ufafanuzi kutujulisha na kutufundisha kwamba jamani, Imamu Shafii hajawatukana masufi. Walikuwepo watu ambao wanajivika gamba nao wanajiita masufi, ndio masufi alikuwa akiwazungumza hao. Anaendelea Imamu Al-Baihaqi rahimahullah kuendelea kutuelezea, anasema wa innama arada bihi, na hakika alichokusudia Imamu Shafi'i dham ni kuwasema vibaya man yakunu minhum, yule atakayekuwa miongoni mwa wenye sifa kama hizi, man yakunu minhum bihadhihi sifa, atakayekuwa na muundo na sifa kama hizi, kwamba hana ibada, hajishughulishi, Allah taleta na akajifanya mcha Mungu, lakini hana lolote. Lakini anasema Imamu al-Baihaqi, fa amma man safa minhum fi sufiyya bisidqi tawakkul ala Allahi azza wa jalla, ama yule aliyesifikana miongoni mwao, aliyesafika na usufi akawa safi kabisa kwa kumtegemea Allah kikweli, wastimali adabi sharia Fi muamalatihi ma'a Allah azza wa jalla fil ibada wa muamalatihi ma'a an-nasi fil ishra, na akatumia adabu za kisheria katika kuamiliana na Allah, akawa anafata njia sahihi na katika ibada na katika kuamiliana na watu na kuishi vizuri na watu. Huyu sufi wa kweli, anasema Imamu al-Baihaqi, sio aliyokusudia Imamu Shafi'i. Tena huyu faqad hukiya anhu, pameshasimuliwa kutoka kwake Imamu Shafi'i annahu asharahum wa akhadha anhum, kwamba Imamu Shafi'i alikaa nao, alichanganyika nao masufi wa namna hiyo, na alichukua elimu na alichukua maarifa kutoka kwao. Haya ni maelezo ya Imamu al-Baihaqi kwamba masufi wa kweli sio aliyowakusudia Imamu Shafi'i. Masufi wa kweli panasimuliwa, hasa zimekuja habari kwamba alikuwa anakaa nao na amechukua maarifa kutoka kwao. Jamani, nasoma kitabu ambacho huyu bwana katuambia turejee tena kwenye kurasa hiyo hiyo yaliyopo hayo maneno yake. Baada ya maneno hayo ndo nasoma ufafanuzi wa Imamu al-Baihaqi ambao huyu bwana ndo kaubania. Imamu al-Baihaqi akaendelea mbele akatoa maelezo, kisha mbele akasema wabalaghani, anasema Imam, na imenifikia habari annahu raa, hakika Imamu Shafi alimuona raa min ba'dhi, aliona raa, aliona min ba'dhi man tusamma bismi sufia ma kariha fakharraja qawlahu fi dhammi amthali. Imamu Shafi'i anasema imenifikia habari kwamba alimuona mtu mmoja ambaye anabandikwa kuitwa sufi, lakini si sufi wa ukweli. Aliona jambo ambalo lilimchukiza, ndo akatoa maneno ya kuwasema vibaya mfano wa mtu huyo. Anasema Imamu al-Baihaqi, na akatoa hiyo habari hapo, ukisoma utaona ambapo Imamu Shafi'i alimuona mtu mmoja ambaye anajibandika jina la usufi, alifanya kitendo kilichomchukiza Imamu Shafi'i, ndo akawasema vibaya watu mfano wake ambao wanajibandika majina ya sufi, lakini akaliachia neno lile lile la masufi. Huo ndo ufafanuzi uliomo katika hiki kitabu ulichotuambia wewe muhuni turejee, na kila aliye nacho hichi kitabu arejee, na hata kama huna kitabu hiki chenyewe hasa, basi nenda kwenye mitandao hivi sasa hivi, ki download kipakue, utakipata kitabu safi kabisa. Nenda kwenye ukurasa huo niliokuambia wa 207 na 208 ukasome, utayaona hayo vizuri. Sasa imedhihirika, iko wazi, ukirudi kwenye kitabu iko wazi, itakubainikia kwamba Imamu al-Baihaqi tayari alichotufundisha katika kitabu chake ni kumtetea Imamu, ni kutetea masufi na kusema kwamba Imamu Shafi'i hajawasema vibaya masufi. Wewe utaturudisha vipi tena kwenye kitabu hiki? Kwa hiyo huyu jamaa anapindisha, na hii ndo tabia ya mawahabi. Ndo nakwambieni, fuatilieni vitabu jamani, someni. Hawa jamaa wahuni, na huu ni mfumo hasa umetengenezwa. Na vipi Imamu Shafi'i atawasema vibaya masufi wakati wanachuoni wakubwa wakubwa wa kisufi wanafuata madhehebu yake? Wangelifuata vipi madhehebu yake mamia ya wanachuoni, mtu ambaye anawasema vibaya? Lakini vile vile masufi ndo wana itikadi ambayo anayo Imamu Shafi'i, masufi ndo wana fiqhi ambayo anayo Imamu Shafi'i. Tena yani msijinasibisha sasa nyinyi na Imamu Shafi'i kwa sababu mko mbali mbali. Nyinyi katika masala ya kiitikadi, masala ya kitauhidi mko kwengine sana. Mungu wenu mnaye na kufuru zenu na itikadi zenu mbovu mbovu. Imamu Shafi'i hayuko kabisa kwenye itikadi zenu mbovu mbovu. Na kwenye fiqh ndo kabisa rai zenu za kifiqhi mbovu mbovu, Imamu Shafi'i hayuko kabisa huko. Yani msitake kumtumia Imamu Shafi'i kwa maneno ya kuundaunda, maneno ya kupamba pamba vibaya. Huyu ni Imamu al-Baihaqi, na kueleza kitabu ulichotuambia turudi ndo ufafanuzi anaotoa. Sasa utawadanganya hao hao mamwehu ambao unasema nao hapo ndo utawadanganya, lakini hutowadanganya watu wenye kufuatilia vitabu na wenye kujua masala ya kielimu. Kisha huyu bwana akaja eti anawatukana Mashia. Mashia akasema si Waislamu hawamo kabisa, ndani yake umechanganyika Uyahudi, sijui umechanganyika Ukristo, sijui umechanganyika nini. Akasema hivyo, anawatukana ndugu zake.
Ama ikiwa utaniambia mshia, mimi hata simuhesabu, hayumo yule. Wale wana dini yao tofauti, imechanganywa dini tatu ndani yao, wana Uyahudi, Unasara na Umajusi, kisha juu wakafunika funika na Uislamu ambao hawanao, hata hujui ni Uislamu gani. Hili wamelipanga wenyewe.
Shekhe, mbona unawasema vibaya ndugu zako? Nyie mawahabi na mashia kundi moja, ajenda yenu moja ni kuvuruga Uislamu. Naona unawasema vibaya wenzako, sijui wana Uyahudi, na nyie ndo hivyo hivyo. Mungu wenu nyie sio Allah, mna Mungu wenu huko, sijui ano mikono ano nini, vurugu tafrani. Itikadi zenu mbovu, ni kama hao mashia tu mnawasema vibaya nini? Hao ni ndugu zako, ndugu yangu, usiwaseme vibaya. Ajenda yenu ni moja, kundi lenu ni moja, kuvuruga Uislamu, lakini hamtoweza biidhnillah. Na unawasema vibaya vipi? Endelea kuwasifu wenzako hao. Sasa naomba nitumie dakika chache insha Allahu taala kunukuu kauli za ulama wanaotegemewa wa Ahlus Sunna wal Jamaa, wanazungumza vipi kuhusu tasawuf na masufi, wanazungumza vipi? Hii mada ni pana na tuna kauli mamia ya akwali za ulama wanaozungumza vyema tasawuf na wanaowazungumza vizuri masufi, lakini naomba nikudokolee kidogo tu kutokana na muda na kwamba tuna maudhui nyingi tunazoziandaa ili kubainisha haki. Imam Malik, siwasikilize wa mawahabi. Imam Malik rahimahullah, ukirejea kwenye kitabu Hashiatul Allama Aliyul Adawi ala sharhi al-Imam Zarqani fi fiqh al-Maliki, juzuu ya 3 ukurasa wa 50 wa ukurasa wa 95, na ukirejea kwenye sharh ya Ainul Ilmi wa Zainul Hilm ya Imam Mulla Ali al-Qari, imamu wa Kihanafi huyu, juzuu ya kwanza ukurasa wa 33. Imam Malik anasema hivi, sikiliza vizuri. Anasema man tafaqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaq, aliyejifunza fiqhi, aliyejifundisha fiqhi na akawa hakujifundisha tasawuf, ilmu ya uchamungu, ilmu ya kuwa na adabu, ilmu ya kuishi vizuri na watu, ilmu ya kuwa na unyenyekevu na khushu' na tawadhu, hajajifunza elimu hiyo, faqad tafassaq, huyo ameshaingia kwenye ufasiki, ameshafanya jambo baya. Waman tasawwafa wa lam yatafaqah, na vile vile atakayejifundisha tasawuf tu lakini hajui hata arkanu swala, hajui hata furudhul wudhu, akajifundisha uchamungu tu asijifundishe fiqh, faqad tazandaq, naye pia akishaingia kwenye uzandiki, atakuwa mtu mbabaishaji, mtu mnafiki, kashafanya kashaingia, kashafanya uovu. Lakini waman jamaa bainahuma faqad tahaqqaq, anasema atakayekukusanya hayo mawili, huyo kishahakikisha jambo, kapatia jambo, huyo ndo kafanya jambo la sawa. Huyo Imam Malik anaisifu tasawuf na anatuambia tujifundishe fiqhi na tasawuf ili tuwe wacha Mungu. Nyie mawahabi hamna elimu mnayofundishwa ya kuzilea nyoyo zenu na kuwa na adabu. Ndio maana kila siku mnawatukana watu, na sisi tunachokifanya hivi tunakurejesheni kwa sababu mmetumia muda mwingi kuwatukana mashekhe siku nyingi. Hivi sasa hatutakuacheni, tutakula nanyi sahani moja, na huu ni mwanzo tu wa safari hii. Kazi haijanoga bado, ndo kwanza inaanza, lakini tutakurejesheni majibu na nyinyi tutakwambieni yale maneno ambayo mnafaa kuambiwa, sababu nyinyi ni watu waovu. Lakini nataka nikuambie Abdallah Humeid, katika Majmuu Fatawa ya Ahmad ibn Taymiyyah, shekhe wenu, rejea kwenye juzu ya kwanza ukurasa wa 516 mpaka 517, Majmuu Fatawa, shekhe wenu aliwasifu mashekhe katika salafu saleh, akawasifu kwamba hao ndo wa kweli, hao ndo wenye kufuata njia ya sawa. Akawasifu tena akasema, fa ammal mustaqimuna minas salikina kajumhuri mashayikhi salaf, ama walionyooka waliokaa kwenye istiqama, msimamo wa kidini sawa sawa, katika watu waliopita kwenye manhaji za sawa kama jumhuri ya mashekhe wa kisalafu. Akawataja akasema mfano Fudail ibn Iyadh, Ibrahim ibn Adham, Abi Suleiman Ad-Darani, akawataja, kisha akasema wa mithlu Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, akamtaja wa Sheikh Hamad, akawaelezea akawasifu. Karejee kwenye Majmuu Fatawa kawasifu, na huyu ni shekhe wa kisufi. Nenda kaangalie shekhe wenu. Haya, twende Imamu Shafi'i mwenyewe anasemaje kuhusu masufi? Au ndo hizi propaganda za kiwahabi mnazisikiliza? Sikilizeni Imamu Shafi'i, sikilizeni vizuri. Rejeeni kwenye kitabu kinachoitwa Ta'yidul Haqiqati al-Aliyya cha Imam Jalaluddin As-Suyuti, ukurasa wa 15. Rejea, sikiliza Imamu Shafi'i anasemaje. Anasema sahibtu sufiyata fastafadtu minhum thalath kalimat, Nilikaa na masufi nikafaidika kutoka kwao maneno matatu ambayo hayo ndo msingi wa dini. Qauluhum, nimefaidika na maneno yao wanaposema alwaqtu saifun idha lam taqta'hu qata'aka, wakati ni upanga, usipoukata upanga huo kwa kufanya kheri utakukata wewe kwa kukutia kwenye shari. Wakati ni upanga, utumie vizuri wakati. Wa qauluhum, na vile vile nimejifunza kauli yako, nafsak in lam tashghalha bilhaqi shaghalatka bilbatil, nafsi yako usiposhughulisha kwenye haki itakushughulisha kwenye batili. Imam Shafi anasema nimejifunza kutoka kwa masufi. Ndio maana kule Imamu Al-Baihaqi anasema Imam Shafi kajifunza, kachukua elimu kutoka kwao, hajawasema vibaya. Wa qauluhum, na vile vile nimejifunza kauli yao, al-adamu isma, al-adamu isma, kuto kuwepo ndo kinga. Maana yake kukosa kitu wakati mwingine au kukosekana wewe katika sehemu ndo kinga, ndo isma, ndo ngao. Yani anakusudia Imam Shafi'i, wallahu a'lam, maana yake ukikosa mali wakati mwingine ndo kheri yako, au ukikosekana wewe mahala ambapo pana watu na pamefanyika jambo ndo kheri yako huwa hiyo, kwa sababu inaweza ikawa imezalika shari na fitna hapo, lakini wewe ndo hupo, hutotajwa. Kwa wakati mwingine jambo kukosekana ndo kheri. Imam Shafi'i anasema hayo maneno nimejifunza kutoka kwa masufi, anawasifu. Unatuambia nini wewe Wahabi mkubwa? Waqala aidan, Imamu Shafi'i amesema hivyo hivyo, rejea kitabu Kashful Khafa wa Muzilul Ilbas amma ishtahara min alahadithi ala alsinati nnas. Rejea kwenye kitabu hicho cha Imamu Al-Ajluni, rejea kwenye kitabu hicho, kitabu cha Imamu Al-Ajluni kinaitwa Kashful Khafa wa Muzilul Ilbas, rejea kwenye ukurasa wa 341. Rejea. Anasemaje? Anasema Imamu Shafi amesema, hubibtu ilayya min dunyakum thalath, mimi nimependezewa na dunia yenu mambo matatu. Mambo matatu yamenipendeza sana. Anasema tarku takalluf, kuacha kujilazimisha kwenye mambo uliokuwa huyawezi, wa ishratul khalqi bitalattuf, na kuishi na viumbe kwa upole na wema, wal iqtida'u bi tariqi ahli tasawuf, na kufuata njia ya watu wa tasawuf. Haya ni maneno ya Imamu Shafi'i. Unakuja hapa na domo lako unatuambia Imamu Shafi'i kawasema vibaya masufi, sijui ndo alokuingilieni Imamu Shafi'i, sio sie, maana sije nikaambua natukana watu. Hebu toka kawadanganye hao hao vichwa mchungwa wenzako. Wallahu a'lamu ahkamu. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.